Bana, mambo vipi? Nipo na mrembo hapa, nimekutana naye, kumwangalia ni Black Beauty. Of course ndo Black Beauty wa kwanza kumuona hapa kati ya wote ambao niliwaona, yeye ndo Black Beauty wa kwanza kufanywa exclusive na Teembo. Bana, mambo vipi?
Poa.
Unakuta nani?
Naitwa Happy.
Happy. Ah, kweli Happy mzuri kama Happy. Unasoma kozi gani?
Ndio. Baedi.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa tatu.
Mpendeza actually.
Asante.
Nitaka nijue ni kitu gani cha kwanza ambacho ukiamka huwa unafanya cha kwanza ile pap umeamka cha kwanza unafanya?
Nasali.
Unasali au sio?
Ndio.
Mbona kusali mnazingatia?
Kwa nini usizingatie jamani, wakati Mungu ndo yani umelala, umeamka, yani umeamka upo mzima.
Umetoka.
Kwa nini usimshukuru?
Yani kwa kweli Mungu ni wa kwanza. Mungu kwanza.
Ndio, ya Mungu ni mwema siku zote na Mungu unampraise kwenye position ya kwanza. Kwa hiyo that's why ukiamka lazima umshukuru hivyo, mambo mengine yanaendelea.
Ni Roman eh?
Yeah.
Well, actually nimekuwa na Rosari. Ah, nataka uniambie ratiba yako kwa siku huwa inaendaje mpaka kutoka asubuhi mpaka jioni. Ratiba yako inakuwaje? Rafiki zako?
Yeah, hao ni marafiki zangu. Ratiba yangu kuanzia muda ninaamka mpaka labda jioni hivyo.
Ya muda paka una muda unalala.
Ya asubuhi unakuta labda mara nyingi mimi nakuwa na vipindi asubuhi saa 1:30 mpaka hivyo, na mchana hivyo nakuwa na vipindi, nakula, napumzika kidogo, kama ni kujisomea najisomea hivyo. Jioni ni kama kuna muda no, kama kuna ibada naenda, maana mara nyingi sisi huwa tunakuwa na ibada zile za jioni hivyo. Nikitoka ibada nakuja na kidogo napitia kidogo kidogo au na refresh hivyo, making stories with my friends hivyo, napumzika. Ndio hivyo, yani siku inakuwa imeisha hivyo. Kama siko tired sana na masomo, lakini kama masomo yameanza kutight, semester imeanza kuwa ya moto, kwa hiyo lazima unakesha venye.
Kwa hiyo nakushika sana venye.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho usipokifanya kwa siku yako, yani siku yako kama kawaida haijaenda poa, yani haijaenda poa?
Yani unakuta labda siku nzima umeamka, yani huna amani yoyote, unapiga tu story. Yani usiposoma hata kidogo, kuna somo unakuta lina ni gumu kidogo. Usiposoma unajisikia ni kwamba hivi shule nimekuja kufanya nini? Ni kulala au ni kupiga story? Kwa hiyo ndo kama hivyo, yani unakuwa disappointed sana kwenye hiyo siku.